Hana shida isipokuwa kulinda haki yake, na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio nyumba yetu, hii ni kukodesha, tumekodesha jamani, hii ni mali ya wengine. Yeah. Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki, hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jamani, fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Tendeni haki. Mliapa ya kwamba mtailinda nchi, mtailinda wananchi na mtalinda katiba.
Jambo.
Asante sana.
Tunakupenda.
Nashukuru.
Natulilia kabisa vile ulienda.
Thank you. Mimi sina mengi, yangu peke yake tu ni kusema ya kwamba mimi niko hapa kuthibitisha ya kwamba sisi kama wana Jubilee, sisi ni chama ya amani, na mnajua ya kwamba sisi wakati wananchi waliamua vile waliamua mwaka uliopita mwezi wa Agosti, wengine wetu ambao tulikuwa viongozi sio tu wa chama, wa nchi,
Nataka kunyita ndimu.
tukakubali huo uamuzi na tukaendelea na tukakabadhia wale ambao walishinda haki yao, na sisi hatuna shida na hiyo, lakini tunasema jameni, pia hawa wanastahili waheshimu haki yetu kama wanachama, na hii ni chama yetu, chama ambacho iko na ratiba yake ambaye tunafuata ya kufanya yale ambaye yanaegezea chama yao.
Yes.
Kuja kupiga kijana kama huyu amekuja amepigwa, kumuumiza. Jameni, kijana ambaye hana shida isipokuwa kulinda haki yake, na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio nyumba yetu, hii ni kukodesha, tumekodesha jameni, hii ni mali ya wengine. Yeah. Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki, hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Tendeni haki. Mliapa ya kwamba mtailinda nchi, mtailinda wananchi na mtalinda katiba. Tafadhali fanyeni hivyo na msikubali kutumiwa vibaya. Nawaomba kwa heshima, kwa sababu mkitumiwa vibaya mwaelekea sasa kuja kuharibu nchi yetu. Sisi tunaheshimu sheria, sisi hatuna shida na sheria, lakini pia sheria yaundwa ndio ilinde wananchi, sio iumize wananchi.
Ni kweli.
Sisi tunataka haki yetu, na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje, wawache kuja kutumiwa kusumbua wananchi ambao hawana shida lolote. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party.
Yes.
And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be, we will make our decisions in a peaceful manner, because we are peaceful people who wish to live in a peaceful country in coexistence with all the peoples of our republic. Kwa hivyo mimi wakati nimepigiwa na SG na ameniambia yale ambayo yanatendeka, mimi nimesema mimi nakuja kusimama na yeye, nakuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu.
Ndio.
Mimi sina lolote lingine, na mimi nawauliza Wakenya, tuishi kwa amani, tuishi kwa amani, tusikubali kuingizwa chuki kati yetu,
Ni kweli.
tuishi kwa haki na kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo wenzangu, nawaomba kwa heshima, hata nyinyi waandishi wa habari, tafadhalini fuateni haki. Sisi hakuna kitu tunauliza, hakuna kwa mtu tunaenda, hakuna cha mtu tunauliza, tunataka tu haki yetu, na sisi kama chama tutafuata kulingana na sheria zetu Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu. Kwa nini sasa muje mtusumbue? Jameni, tuishi kwa amani. Jameni, tuheshimiane, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Asanteni sana.
Wanasema wanataka kuua watu hapo nje buda. Twende mguu aturume na wewe.